Kuna jambo ambalo kwamba kwetu sisi kama vijana huona ni ujana na huwa bado starehe hazijanoga wala hazijakolea. Ikiwa jambo hilo hatujalifanya, bado tuko nyuma. Jambo la kulewa, kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu ili awe yeye sasa ni kweli kweli, yeye sasa amefikia ile level, ni mpaka awe atakunwa, atapiga vichupa, akinwa sasa mimi niko sawa. Maadam hanwi ye bado mpaka aonje, azijue majina. Waona ukiipata ile fulani ile mpaka chupa mbili ndo waanza kuisikia ya kuingia kwenye kichwa, lakini ama ile nyingine ile tama moja tu chini ushaanguka wewe. Yani amezistadi kabisa mpaka yuazijua zafanya kazi vipi, zatumikaje, hii ukiinwa baada ya kunwa usifanye nini, hii ukinwa waweza fanya nini. Yule barobaro huona kwamba hapa ndo barobaro wangu umetimia. Na ndio maana mabarobaro, sisemi wote, lakini kadhaa wa Kiislamu walevi, wanalewa kwa sababu tu wanaona huo ndio barobaro wenyewe. Jambo hilo la kunwa tembo ni katika mambo ambayo yanaashiria huyu mtu wa motoni, awe ankunwa za kisasa, awe zintumwa kutoka nje ziko ghali, iwe ni hizi zetu za kwenye minazi, za kwenye mizabibu, sijui za kwenye mingano, popote ulipotoa, maadam ni kitu cha igeuza akili yako, wewe ni mlevi tu. Mtume asema laana Allahu alkhamra, tembo Mungu alilaani. Hili tembo limelaaniwa, hata likaitwa jina gani, hata likaitwaje, ni tembo tu. Na Mtume alishatuambia zitakuja zama watu walevi, lakini mtu yaona haya kusema nanwa mnazi, bora aseme nanwa taska, hiyo kidogo nitaonekana ni mtu wa kueleweka. Wewe ni mlevi tu, hata ukanwa kitu gani, umelewa, umelewa. Mtume amelilaani tembo. Tembo halikubakia namna. Ikiwa barobaro wa kupelekea huko, achana na hiyo maneno. Tembo la ashiria huyu jamaa akiendelea hivi mpaka akafa, huyu enda motoni tu. Sasa baada ya hapo tumfanyie hitima 40, tumfanyie hitima 60. Kama wa motoni ni wa wapi? Ni wa motoni. Ni mtu atubu, aache haya mambo, ndio itakuwa tuna uwezo wa kusema huyu ni katika watu wa peponi.